Karibu mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, na kama kawaida yetu kipindi hewani ni swali moja, na leo tupo katika mtaa wa Kisutu kama unavyoona, na swali letu hewani ni kwamba mwanadamu wa kwanza aliumbwa ni mweupe. Je, sisi weusi tumetokea wapi? Kwa hiyo nataka uangalie majibu ambayo watu wa Kisutu watatupa siku ya leo, na wewe mwenyewe najua unaweza ukawa na jibu lako, unaweza ukatutumia pia jibu lako, lakini tusikilize kwanza majibu ambayo tutapewa na watu ambao wanakaa katika mtaa huu wa Kisutu. Sasa leo tungependa kujua kwa maoni yako, tunajua kabisa mwanadamu wa kwanza aliumbwa akiwa ni mweupe. Sasa sisi weusi wa Afrika tulitokana na nini, au sisi wanadamu?
Hapana, wanadamu, lakini wanadamu sema tu swali lako ni gumu bro.
Swali ni gumu. Okay, hebu tuambie kwa wewe unavyofikiria. Unaweza wewe unafikiria nini yani kwa hili swali linavyouliza kwamba sisi ni mwanadamu wa kwanza alikuwa ni mweupe. Sisi wa Afrika tumetokana na nini? Yani kwa nini sisi tumekuwa weusi?
Sasa hilo swali mimi hata sijui mimi mwenyewe. Mimi najiona tu nipo mweusi hivi yani.
Asante sana ndugu mtazamaji, kama unavyoona kwamba kaka yetu anatuambia kwamba aelewe kama sisi tumetokana na nini. Mwanadamu wa kwanza sisi tunajua kwamba alikuwa ni mweupe, lakini sisi wanadamu ambao ni weusi wa Afrika tumetokana na nini?
Nafahamu kabisa kwamba kweli mwanadamu wa kwanza alikuwa ni mweupe, isipokuwa kwa sisi wanadamu, kwa sisi weusi, rangi nyeusi, sijaelewa chanzo ni nini, ila kwa historia nilivyosoma kwenye vitabu, sisi tulitokana, yani chanzo kabisa tulikuwa mfano wa masokwe.
Mfano wa masokwe. Kwa hiyo ile story ya masokwe unaichukulia ni ya ukweli kwamba sisi tulikuwa ni masokwe alafu sasa hivi tumekuwa watu.
Hiyo mimi naichukua ni ya kweli kutokana na jinsi nilivyosoma historia.
Kwa hiyo wewe hujai hauamini kwamba Mungu aliumba watu?
Naamini ilikuwa Mungu aliumba watu.
Sasa kama Mungu aliumba watu, masokwe ametokea wapi?
Hapo sasa ndio inakuwa ni pagumu hapo.
Asante sana mzee wangu kwa muda wako.
Asante sana.
Unajua kabisa mwanadamu wa kwanza kuumbwa alikuwa ni mweupe, alikuwa na asili ya weupe. Lakini ukiangalia Afrika tumejaa weusi weusi. Sisi weusi tumetokea wapi? Au sisi wanadamu?
Ni wanadamu lakini hao ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Yeye Mungu ndo alivyoumba, ndo anajua kwa nini ukamweka mweusi ukamweka mweupe.
Kwa hiyo Mungu ameumba tofauti, aliumba weusi na weupe.
Ehe.
Una uhakika Mungu aliumba? Kwa nini Mungu ameumba watu wangapi?
Mungu aumba mtu mmoja tu.
Sasa huyo mmoja alikuwa tunasema alikuwa ni mweupe, lakini sisi weusi tumetokana na nini?
Sijajua kwa kweli.
Mungu aliumba mwanadamu wa kwanza akiwa ni mweupe. Sasa ukiangalia hapa Afrika yani wote ni weusi. Sisi tumetokana na nini? Au sisi wanadamu? Hebu tuambie wewe unaonaje? Sisi ni wanadamu au sio wanadamu?
Hapana, kwa sababu ni kwamba hakuna anayethibitisha hilo kwamba mwanadamu wa kwanza alikuwa mweupe.
Basi wewe kwa wewe unasema mwanadamu wa kwanza alikuwa ni mweupe au ni mweusi?
Mwanadamu wa kwanza alikuwa ni wa kawaida tu, ni mwanadamu, lakini hakuonekana umbo na nili sura kama ni mweupe au ni mweusi.
Okay, sawa. Lakini sasa ukiangalia kuna hii dunia sasa hivi kuna wanadamu weupe na wengine weusi. Nini kimefanya hiyo? Au Mungu aliumba weupe kivyake na weusi kivyake?
Sijakuelewa bado vizuri.
Yaani tofauti ya wanadamu ambao tunajua kuna wazungu ambao ni weupe na sisi wa Afrika ambao ni weusi imetokana na nini? Au Mungu aliumba watu weusi na weupe?
Ni kwamba sio kwamba kila kinachoweza kufanyika kinaweza kikawa kwenye hali moja. Ni kwamba lazima tuwe na utofauti baina ya weusi na weupe. Hata vitu vyote haviwezi kufanana. Ndio maana hata mti ukiwa una majani ya kijani, baada ya muda huwa yanakuwa ya njano na baada ya muda huwa yanakauka yanakuwa meusi.
Kwa hiyo unachomaanisha ni kwamba mwanadamu alipoumbwa mweupe akaja akabadilika akawa mweusi.
Of course inawezekana.
Nini kilichombadilisha?
Siwezi kujua.
Okay, asante sana kwa muda wako mzee.
Asante.
Tunajua kabisa Mungu aliumba watu, alimuumba Adam na Eva.
Ndio.
Na tukiangalia kwenye historia kwamba walikuwa ni watu weupe.
Ndio.
Sisi wa Afrika huko wote ni weusi.
Ndio.
Ilikuwaje? Yani sisi tumekuwaje weusi? Yani ilitokana na nini mpaka sisi au sisi sio wanadamu yani?
Aha, sisi ni wanadamu. Tatizo lilikuja pale ambapo wakati wa safina, baada ya safina kuwa baada ya Nuhu kuwa amepewa maelekezo pale alipokuwa akitoka katika safina, alikaa yeye pamoja na familia yake, lakini alichofanya ni kwamba siku moja yule mzee alitengeneza zabibu. Aidha alitengenezewa na mke wake au alitengeneza yeye, kwa sababu ni vitu vilivyokuwa vinahitaji blue inatakiwa kuwa na teknolojia. Kwa hiyo baada ya pale yule Mzee Nuhu alikunywa ile divai. Baada ya kunywa ile divai, basi alienda mahali akalala, sehemu zake akawa utupu. Sasa alikuwa na watoto watatu ambao nakumbuka, mmoja alikuwa anaitwa Ham, Sham na Yafet. Na ilipokuwa kwamba yule sasa amelala vile, kijana wake mkubwa aliyekuwa akiitwa Ham, hawa tayari walikuwa na wake zao, kwa sababu kwenye safina waliingia watu wanane. Hao Ham, Jafet na Ham na Jafet na nani na pamoja na mzee pamoja na wake zao, wote walikuwa na wake, hakuna aliyekuwa single. Sasa baada na walikuwa wameshazaa wakapata watoto, lakini nakumbuka kijana mkubwa wa Ham alikuwa anaitwa Kanaani. Na baada ya Ham kwenda kumkuta yule mzee yuko uchi, yeye baada ya kumfunika aliondoka akaenda akawaeleza wenzake wakina Jafet, akawaeleza bana mzee yuko kule, kaupiga mwingi,
Nishakuelewa mzee. Kwa hiyo unamaanisha, yani unachomaanisha ni kwamba
kalewa mzee yule kule kalewa na kakaa hivi. Wale waliposikia habari hizo, basi wao walichukua vazi kama ni nguo, basi walirudi kinyume nyume bila kumwangalia mzee, na kufika wakamwangukia mzee. Walipomwangukia yule mzee, fahamu za kimungu zikamwijia nani? Zikamwijia Nuhu. Yeye pale pale mzee hakuangalia kushoto wala kulia. Mzee alinyoka mazima akasema, na alaaniwe Kanaani. Unaona, Kanaani alikuwa ni kijana mkubwa wa Ham. Baada ya Kanaani alikuwa ni mzungu of course, lakini alipokuja kuoa mwanamke na tayari mzee alikuwa amesema na uzao wake watakuwa na nywele za kipilipili. Baada ya mke wa Kanaani kuzaa, akazaa mtoto Mkushi akiwa na nywele za kipilipili. Hiyo ndio iliwapelekea wao kutoka kule kuja Ethiopia, kukaa Ethiopia, kwa sababu wale watoto wa Ham, Sham na watoto wa Jafet na Sham walianza discrimination. Walikuwa lakisme in France, wanasema wakawa lakism kwa Kiingereza, wakaanza ubaguzi wa rangi ukaanzia hapo. Huu ubaguzi wa rangi uliopo sasa hivi huu ni trailer, lakini ulianzia pale baada ya gharika. Sijui umenifahamu pale. Sasa baada ya yule Kanaani na mke wake sasa kuzaa watoto aina ile, ndio wakatoka kule walikokuwa huko mashariki ya mbali, wakaja Ethiopia.
kwa hiyo sasa inamaanisha kwamba sisi weusi ni kwa sababu ya laana ambayo alipata mtoto mkubwa wa Hamu.
Yes, kwa sababu mzee alisema na alaaniwe Kanaani ambaye alikuwa ni mjukuu wake. Yaani mzee alimlaani mjukuu wake, hakulaani watoto wake. Akasema na alaaniwe Kanaani, na akazungumza juu ya nywele za kipilipili na mambo kadha wa kadha yaliyoendelea.
Mzee, nimekusikia, nimekuelewa vizuri kwamba yani wewe umetoa jibu ambalo ni ambalo litawafanya watu wengi sana waweze kuelewa kuhusu, maana watu wengi wanakuwa wanachanganya kwa nini watu wengine ni wazungu, wengine ni weusi, wengine ni weupe. Lakini na kwa ufafanuzi wako watu wengi sana ambao wanakuwa wanaangalia channel yetu ya Jugo Media watakuwa wameelewa vizuri zaidi. Nashukuru sana kwa muda wako.
Ndio maana sasa hivi kuna wale Black Jews. Black Jews wapo ambao ni Black Jews, Wayahudi weusi ambao wako Ethiopia pale. Ndio maana hata unaweza kuona Selemani aliweza kutoka kule mbali akaja Ethiopia pale. Na si hilo tu, hata huyu nani Malkia wa Sheba alitoka pale Ethiopia akaenda kuchukua hekima kwa Suleiman kule. Unaona? Pamoja na Suleiman alikuwa ni handsome boy na alikuwa na hekima nyingi. Basi ilipelekea kupata mtoto na Malkia.
Asante sana mzee. Yaani naona umetoa ufafanuzi mzuri sana.
Yeah.
Ubarikiwe sana.
Amina, amina.
Asante sana. Okay. Tunajua kabisa Mungu aliumba mwanadamu wawili ambao ni Adam na Eva, na wote walikuwa ni wana asili ya weupe.
Sawa.
Sasa sisi wa Afrika weusi tumetokea wapi, au sisi wanadamu?
Mimi kwanza hili swali lako naweza kalijibu kisayansi.
Tupe science.
Jua binadamu wote ni sawa. Nafikiri hizi rangi tunazokuwa nazo ni kulingana na mazingira. Kwa mfano, unachokiona kwako wewe, kwa Kiingereza tunaweza tukasema tu ni program, Lakini laiti ikitolewa ngozi yako hii na yule tunayemuona ni mweupe akatolewa ngozi yake, wote huwezi ukajua kwamba ni mweupe au ni mweusi. Nafikiri hayo ni mazingira tu ndio yanafanya mambo haya.
Mazingira yanafanya mtu anakuwa mweupe. Sasa lakini kama ni mazingira, mbona hata wazungu wakija huku wakipata watoto wakiwa huku bado wanakuwa ni weupe, na kati ni mazingira sisi tunakuwa weusi lakini wao bado ni weupe. Kwa nini haina inakuwa hivyo?
Iko hivi, unajua mazingira yanaweza akabadilisha mtu kwa muda mrefu. Kwa mfano, unajua tuseme wazungu pengine wao wanaishi kwenye nchi za baridi, sisi tunaishi kwenye nchi za joto. Kwa maana hiyo, kutokana na joto la muda mrefu, kuna namna ngozi zetu zinabadilika na kuna namna tuna adopt jinsi zetu zinabadilika kwa adopt kulingana na mazingira ya sehemu fulani. Sasa ikishakuwa hivyo inakuwa ni kama ni permanent change, lakini binadamu ni wale wale. Kwa mfano, naweza nikakupa mfano, uchukue maji, uchukue chupa ya bluu, uchukue chupa nyekundu na uchukue chupa labda ya kijani, uweke maji ndani. Mtu akikuuliza utaona nini? Utaona nyekundu, bluu na kijani, si ndio? Lakini ndani kuna nini? Ndani ni maji. Yale maji ukija ukiyaweka sehemu moja yatajulikana yote ni maji, si ndio?
Kwa hiyo kwa maana hiyo unasema kwamba binadamu wote ni sawa.
Binadamu wote ni sawa. Ni sawa kabisa. Hakuna tofauti. Tofauti ni unayoiona tu, ni mazingira.
Okay, asante sana mzee kwa muda wako.
Asante.
Barikiwe sana.
Nashukuru.
Okay. Unajua kabisa Adam na Eva waliumbwa walikuwa ni weupe, si ndio?
Yeah.
Lakini sisi ni weusi. Sisi tumetokana na nini sasa? Kama wa kwanza walioumbwa walikuwa ni weupe, sisi tumetokana na nini?
Labda ni badiliko tu la maumbile, manake kama labda unavyoona labda kuna albino wanazaliwa albino, kwa hiyo ni kawaida tu labda. Mtazamo wangu ni huo.
Ni sawa. Kwa hiyo ukiona kama kuna wengine albino na wengine weusi, wengine weupe kawaida, yote ni vile vile.
Ni kawaida tu, kwa sababu Mungu bwana anavyopanga anajua mwenyewe. Yaani kazi ya Mungu siku zote haina makosa,
Okay, asante sana kwa muda wako.
haina noma.
Hivi mwanadamu wa kwanza kuumbwa alikuwa ni Adam na Eva, si ndio? Wote walikuwa ni weupe. Sisi weusi tumetokea wapi?
Ah, sio itakuwa sisi sio wanadamu yani.
Sisi wanadamu.
Kama ukifuatilia vizuri Charles Darwin anakuambia kwamba binadamu asili yake ni sokwe, si ndio? So inawezekana sisi ndio sisi wa Afrika ndo wao eh.
Kwa hiyo ndio ilikuwa so.
Kwa hiyo evolution inapofanyika tu ule usokwe ndio unatutoka.
Asante sana. Mwanadamu wa kwanza alikuwa ni Adam na Eva ambao tunajua wote walikuwa ni weupe. Sasa mbona sisi ni weusi au sisi sio wanadamu?
Hapana, ni rangi tu tofauti za kimaumbile, rangi hiyo yote ni sote ni binadamu, tofauti rangi.
Kwa hiyo tumetokea wapi sasa mpaka tukawa si weusi?
Hilo swali nafikiri ni la imani zaidi, hata ukiuliza tumetokea wapi, Mungu mwenyewe ndo anayejua uumbaji. Nafikiri science, kama ni msomi science unaijua inavyoanzia, si ndio? Kwa hiyo sote ni katika maumbile ya mwanadamu. Mungu akasema hao wewe weupe, hao wewe weusi. Kwa hiyo tusipingane na maandiko.
Okay, asante sana.
Aya, asante sana kazi.
Okay. Mwanadamu wa kwanza alikuwa ni Adam na Eva ambao tunajua wote walikuwa ni weupe. Sasa sisi weusi tumetokea wapi?
Wewe una uhakika gani kama Adamu na Eva walikuwa weupe?
Basi nikusikize wewe. Adam na Eva alikuwa mweupe au mweusi? Mweusi.
Jamani.
Wewe sema alikuwa ni mweupe au ni weusi?
Ah, sijui.
Haujui. Kwa hiyo kwa nini kuna tofauti ya rangi kati ya kuna wazungu na watu weusi?
Okay, hiyo ni genetic. Kwenye genetic. Inategemea. Baba anaweza kawa na black and white, mama na black and white, wakichanganyikana, yeah, mwingine.
Hizo black and white zimetoka wapi? Yaani ndio swali, black and white zimetoka wapi?
Hiyo ni biolojia.
Biolojia.
Yes.
Kwa hiyo ipo zaidi kibiology zaidi.
Yeah.
Okay, asante sana kwa muda wako. Sisi wanadamu tunajua kwamba wanadamu wa kwanza alikuwa ni Adam na Eva ambao wote walikuwa ni weupe. Sasa sisi weusi tumetokea wapi? Au sisi sio wanadamu?
Sisi ni wanadamu.
Sasa sisi tumetokana na nini? Wakati Mungu aliumba watu weupe, sisi ni weusi. Imekuwaje sisi tumekuwa weusi?
Mungu ameumba kwa vitu tofauti tofauti. Ndio maana ameumba wanadamu, wanyama wa kila aina, na Adamu aliyatamka majina akasema huyu ataitwa chui, huyu ataitwa mbuzi. Kwa hiyo hata sisi weusi ni wanadamu.
Kwa hiyo wewe unasema kwamba hamna tofauti iliyopo katika, yani swali letu ni kwamba kwani kuna weupe na weusi?
Hiyo ni rangi tu ambayo Mungu mwenyewe amefanya kwa mapenzi yake. Kuwe na watu weusi, weupe, wembamba, wanene, warefu, wafupi. Basi tofauti unavyoona wafupi na warefu ndivyo ilivyo tofauti ya weupe na weusi.
Okay, asante sana.
Haya, ubarikiwe.
Asante sana ndugu mtazamaji wa Jugo Media, ndio hivyo tunavyohitimisha kipindi chetu kwa siku ya leo. Tumepata majibu mengi sana kuhusiana na kipindi swali letu ambalo lilikuwa linauliza kwamba imekuwaje kuna wanadamu weusi na weupe wakati Mungu aliumba wanadamu weupe peke yake. Na wewe mwenyewe pia unaweza ukawa na majibu ya swali hili, unaweza ukatutafuta kwenye Instagram na ukatupa majibu yako. Mimi naitwa Revocatus Benkiko, mpaka wakati mwingine utakuwa na mimi kwenye kipindi kama hichi. Asante sana kwa kuwa na sisi na endelea kufuatilia Jugo Media, Injili kiganjani mwako.